Msanii Diamond Platnumz kutoka East Africa amesema kwamba yeye tayari ana kolabo kubwa, bonge la kolabo aliloshirikishwa na msanii wa kike Alicia Keys kutoka United States of America. Amesema kwamba watu wasubiri kolabo hiyo inavyotoka hivi karibuni. Ni kolabo ambayo itafanya kazi vizuri na ni kolabo ambayo itamtambulisha Diamond kwa upande wa United States of America na masoko makubwa ya kidunia. Amesema kwamba anachokisubiria, ameambiwa na msanii Alicia Keys kwamba kuna mambo yanaweka vizuri wakati wa kuja kurelease albamu yake mpya. Amesema na nyimbo hiyo itakuwa ni miongoni mwa nyimbo zilizopo katika albamu yake. Mwaka jana tumeona msanii Alicia Keys amemshirikisha Diamond Platnumz katika albamu yake na nyimbo imeweza kutoka na ni nyimbo ambayo imefanya kazi vizuri, na ukiangalia ile nyimbo Diamond amepewa kipande kidogo tu mwishoni, ameimba Kiswahili ni kama sekunde fulani hivi, sekunde kama 20, lakini ameitendea haki. Amesema kwamba kolabo hiyo anayoshirikishwa tena Diamond amefanya kazi vizuri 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 sana na hajaweza kuwaangusha wasanii wa East Africa and West. Amesema kwa kazi inavyotoka itakuwa ni kazi kubwa na ni kazi ambayo itamtambulisha Diamond nje, tofauti na watu wanavyomjua na watu walivyomzoea. Kwa hiyo msanii Diamond amesema kwamba yote haya yanafanyika na yatakuwa ni mazuri, na pia ukizingatia yeye anaandaa albamu yake ambayo itatoka hivi karibuni na ilishamalizika, itatoka siku za hivi karibuni kuanzia mwezi wa 12. Hivyo nyimbo ya Alicia Keys na Diamond Platnumz inaweza kuachiwa ndani ya mwezi wa kwanza kuendelea, yani albamu ya Alicia Keys inaweza kuachiwa mnamo mwaka kesho 2024 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo msanii Diamond Platnumz amesema watu wategemee mambo mazuri na mambo makubwa kutoka kwake. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Matoezi Atmwekeze Last Dragon. Tukutane next week. Bye bye.